Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anakabiliwa na shinikizo kubwa la kidiplomasia la kisiasa kutoka katika taasisi mbalimbali za kimataifa kufuatia hatua ya Umoja wa Kimataifa wa Demokrasia IDU kutoa azimio rasmi dhidi ya serikali yake. Akizungumza kupitia taarifa rasmi iliyotolewa kutoka makao makuu ya jumuiya hiyo, mwenyekiti mtendaji wa Umoja wa Kimataifa wa Demokrasia IDU alieleza kuwa utawala wa kiongozi huyo mkuu wa nchi unapaswa kuchukua hatua za haraka za kusitisha mbinyo wa kisiasa na kurejesha misingi ya demokrasia nchini Tanzania. Azimio hilo la kimataifa limekuja kufuatia kuendelea kuzuiliwa gerezani kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antiphas Lissu pamoja na madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 29 Oktoba mwaka wa 2025. Mkuu huyo wa nchi na serikali ya awamu ya sita Rais Samia Suluhu Hassan anatuhumiwa na taasisi hiyo ya kimataifa kumzuia gerezani kiongozi huyo wa upinzani ambaye pia ni makamu mwenyekiti mtendaji wa Umoja wa Kimataifa wa Demokrasia IDU kwa zaidi ya mwaka moja na miezi minne kufuatia kukamatwa kwake tarehe 9 Aprili mwaka 2025 akikabiliwa na mashtaka ya uhaini. Taarifa ya Umoja wa Kimataifa wa Demokrasia IDU ilisisitiza kuwa mazingira ya kifungo cha upweke katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam yanasababisha hali ya afya ya mshtakiwa kudorora vibaya. Umoja huo ulikosoa serikali ya uongozi na kiongozi huyo kwa kutumia muhimili wa mahakama kama chombo cha kisiasa dhidi ya viongozi wa vyama vya upinzani na kudhoofisha utawala wa sheria. Serikali inayotofautiana na misingi hiyo chini ya Rais ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan imetakiwa na IDU kuruhusu uchunguzi huru wa kimataifa utakaoongozwa na Umoja wa Mataifa UN pamoja na Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC kufuatia vifo vya raia vilivyotokea wakati wa uchaguzi mkuu. Umoja wa Kimataifa wa Demokrasia ulitaka kiongozi huyo wa nchi kumwachilia huru mara moja bila masharti yoyote mwenyekiti huyo wa Chadema pamoja na mahabusu wote wa kisiasa. Pia taasisi hiyo ilitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuizingatia serikali ya kiongozi huyo na kuiwekea vikwazo vya kiuchumi na vya usafiri kwa maafisa wote wanaohusika na ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Shinikizo hili dhidi ya utawala wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeongezeka zaidi baada ya Jumuiya ya Madola kumpa masharti mazito kiongozi huyo kuhusiana na uamuzi wa haki na usimamizi wa haki za binadamu na mfumo wa vyama vingi. Katika taarifa yake rasmi, Jumuiya ya Madola ilimtaka mkuu huyo wa nchi kuhakikisha kuwa serikali yake inarejesha mara moja misingi ya demokrasia na kuheshimu mikataba yote ya kimataifa ambayo Tanzania imesaini. Taasisi hiyo ya Jumuiya ya Madola imeweka masharti kwamba serikali ya kiongozi huyo lazima iruhusu tume huru ya kimataifa kukagua magereza na kuchunguza matukio yote ya ukiukwaji wa haki, ikionya kuwa kutotekelezwa kwa masharti hayo kutasababisha nchi kukabiliwa na hatua za kusimamishwa wanachama na kusitishwa kwa misaada yote. Nalo bunge la Ulaya limeingia katika suala hilo kwa kutoa msimamo mkali dhidi ya serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kufuatia kuzorota kwa mazingira ya kisiasa nchini. Bunge la Ulaya lilipitisha azimio linalotaka kusitishwa mara moja kwa msaada wote wa kifedha na programu za maendeleo zinazowafadhiliwa na Umoja wa Ulaya nchini Tanzania hadi hapo serikali ya kiongozi huyo itakapowaachilia mahabusu wote wa kisiasa. Mabalozi na wabunge wa bunge la Ulaya walieleza kuwa serikali ya kiongozi huyu inakiuka mkataba wa ushirikiano wa ACP-EU na kuitaka tume ya Ulaya kuandaa orodha ya maafisa wa serikali na viongozi ya serikali ya chama cha CCM na kiongozi huyo vilevile Ili wawekewe vikwazo binafsi vya kuzuia mali zao na kuwanyima visa za kuingia eneo la EU. Nalo seneti la Marekani imechukua hatua za kisheria na kidiplomasia kwa kutoa taarifa rasmi inayolaani mwenendo wa utawala wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan dhidi ya wapinzani wake wa kisiasa na taasisi za kiutawala. Maseneti kutoka vyama vyote vikubwa nchini Marekani wamewasilisha mswada maalum unaoitaka Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kutathmini upya na kwa kina kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu na matumizi ya mfumo wa mahakama kukandamiza demokrasia. Seneti hiyo ilisisitiza kuwa serikali ya kiongozi huyo lazima iwajibishwe kwa kuzuilia fursa ya kisiasa, na mswada huo ukipendekeza kuzuia visa vya usafiri kwa viongozi wakuu wa serikali yake, maafisa wa mahakama na makamanda wa polisi. Hatua hizi za pamoja kutoka kwa mashirika ya kimataifa zinaiweka serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan katika mtihani mkubwa wa kidiplomasia na kisiasa. Taasisi za kimataifa kama Amnesty International na Kituo cha Haki na Haki za Binadamu LHRC nazo zimeendelea kutoa ripoti zinazounga mkono maazimio hayo, vikibainisha kuwa utawala wa kiongozi huyo unapaswa kuheshimiwa katiba ama unapaswa kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mikataba ya kimataifa ya haki za binadamu. Ripoti hizo zimeongeza uzito wa mashtaka ya kimataifa na matakwa ya kimataifa yanayomtaka kiongozi huyo mkuu kurejesha misingi ya utawala bora na kufuata misingi ya kisheria. Wakati huo huo, viongozi wa ndani ya juu ya Chadema wameendelea kufanya mikutano na mabalozi wa nchi za kigeni jijini Dar es Salaam kuwasilisha ushahidi wao wa matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu chini ya utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan. Mabalozi hao vilevile walithibitisha kupokea nyaraka hizo na kuahidi kuziwasilisha katika serikali zao kwa ajili ya kuchunguza na kuchukua hatua zaidi za kidiplomasia dhidi ya utawala wa kiongozi huyo. Mtazamo wa jumuiya ya kimataifa unadhihirisha kuwa serikali ya kiongozi huyo mkuu wa nchi italazimika kufanya maamuzi magumu ya kisiasa na kisheria ili kuondoa vikwazo na shinikizo la kidiplomasia linalozidi kuongezeka. Ushahidi huo ulionyesha na viongozi wa upinzani na mabalozi hao wa nchi za kigeni jijini Dar es Salaam ulijumuisha taarifa za kina kuhusu mfumo wa kisheria unaotumiwa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuendeleza vifungo vya muda mrefu bila usikilizaji wa haraka wa kesi. Taarifa hizo zimeonyesha kuwa kuzuiliwa kwa kiongozi wa upinzani katika gereza la Ukonga kumeanzisha wimbi jipya la ukaguzi wa kimataifa kuhusu utendaji wa taasisi za usalama na idara ya utoaji haki nchini. Hatua hiyo imefanya uwepo wa shinikizo la kidiplomasia kutoka kwa washiriki wa kimataifa kuwa kipaumbele kikubwa kinachoibaini serikali ya kiongozi huyo.